Kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Alan Bukumbi na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani Yusuf Kamota wamefanya operesheni kwenye magari yote yanayosafirisha abiria kwenye maeneo mbalimbali ya ndani na nje ya mkoa wa Iringa. Kamanda Bukumbi amewataka abiria kuwa waangalifu na uvunjaji wa sheria barabarani, hasa kuchochea mwendo kasi kwa madereva bila kufikiria madhara yanayoweza kujitokeza. Badala yake, abiria wanapaswa kuwazuia madereva wenye tabia za kuendesha magari kwa kuvunja sheria.
Ila kuna wakati tunawatetea madereva wanapofanya udereva ambao hauzingatii sheria, kwa sababu nia yetu ni kufika. Hatuombei mauti, lakini mara nyingi tunakuwa wabishi. Toeni taarifa pale dereva anapoendesha mwendo ambao haustahili. Tuko pamoja? Sawa. Sasa mnapanda mlima Kitonga, pale kuna kona nyingi, kuna magari mengi. Kwa hiyo dereva anaweza kuwa anahatarisha maisha yenu, na maisha hayana mbadala. Kwa hiyo kuweni macho, taarifa mtoe.
Mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoani Iringa Yusufu Kamota amewataka madereva kuzingatia sheria za barabarani sanjari na kueleza abiria kutoa taarifa pindi wanapoona viashiria vya uvunjifu wa sheria.
Ikitokea la kutokea, mnatoa taarifa kwa sisi ma RTO ili tuweze kuchukua hatua. Kwa mfano, gari inapotoka Dar es Salaam kwenda labda Iringa, kuna namba ya RTO wa Kibaha, wa Morogoro na wa Iringa. Sasa tunasema kinga ni bora kuliko tiba. Kinga ni bora kuliko, sio mpaka uwekwe antena mguuni ndio unaanza kusema dereva alikuwa anakimbia. Hapana. Sisi huku barabarani tuna gari zetu za highway patrol na tuna askari wetu. Ukitoa taarifa tutachukua hatua mapema, na hatuna askari wengi wa kuweka kila mahali. Barabara ni kubwa na nchi ni kubwa. Kwa hiyo tunataka ulinzi shirikishi kutoka wapi? Kwenu nyie abiria.
Kwa mujibu wa maelezo ya Kamanda Bukumbi, operesheni hizi ni endelevu na dereva yeyote atakayekiuka maagizo na kuvunja sheria za barabarani atakamatwa na kuchukuliwa hatua. Kutoka mkoani Iringa, hii ni Wasafi Media na mimi ni Shalom Robati.